Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Hamis Mwinjuma, mbunge wa Muheza na naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na nimekuja kwa ajili ya kuwaomba Watanzania wenzangu tujae uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 kuisapoti Dar Young African, wananchi hao. Na niwaombe hili kwa sababu wakati wote tunajua athari chanya inayokuja kwa washabiki kuishangilia timu hasa inayocheza nyumbani ikiwa na mchezo kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo mimi niwaombe tujitokeze kwa wingi, tuvue ule ushabiki wetu mandazi, sasa hivi tuwe Watanzania wote na tuisapoti Dar es Salaam Young African kuhakikisha inapata ushindi dhidi ya Real Bamako ya kutoka nchini Mali. Yaani mimi kwanza siamini kwamba Yanga wanaweza hata kutoa draw hii game, ni lazima washinde. Yaani huwezi kutoa draw Mali na ucheze vizuri namna ile alafu uje ushindwe kwa Mkapa. Kauli iende hivi vile vile kwamba kwa Mkapa hatakiwi kutoka mtu, na i-apply kwa timu zote za nyumbani zinapocheza kwenye mechi za mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwanza niwatakie kila laheri Dar es Salaam Young African, lakini niwaombe wananchi wote wa Tanzania wote walio Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuhakikisha wanahudhuria kwa wingi mechi hii na wanashangilia kwa nguvu kubwa ili Dar es Salaam Young African iweze kupata ushindi. E bana, kauli ni ile ile sasa, wananchi sio daima mbele nyuma mwiko. Kwa viongozi na hasa wachezaji wa Dar es Salaam Young African niwaombe jamani, kuna milioni 5 5 kwenye kila goli mtakalofunga. Ile ya Mali ilikuwa milioni 5, sio hela ndogo, lakini nategemea kwamba hii tarehe 8 ya mwezi wa 3 sasa itakuwa milioni 15 ama 20 ama kuendelea, lakini isipungue hapo. Jitahidini sana kwa sababu hii hela ya mama haitakiwi irudi. Kuna mtu anakuja nayo kwenye mfuko na inatakiwa ibaki pale pale, watu waichukue pale pale. Sawa jamani, salute sana Young Africans.